Kwa majina naitwa Mafuta na Chuma, mbunge wa jimbo la Mtwara mjini. Nitakuwepo katika sherehe ya miaka miwili ya Icon TV Disemba 22.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you all.
Mimi naitwa Mohamed Habibu Mnyaa, kwa sasa hivi ni mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki, lakini pia nimekuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa muda wa miaka 10. Na uzoefu wa kutosha kisiasa hapa Tanzania, na sasa hivi tunakwenda kwenye siasa za kimataifa Afrika Mashariki. Hali ya kisiasa ya Tanzania imebadilika, na ni si Tanzania tu. Mara nyingi sana tawala hizi ndizo zinabadilisha hali ya kisiasa. Kwa mfano, tukichukulia mfano Marekani, Marekani aliyotawala Clinton ni tofauti na Marekani aliyotawala huyo Trump. Kwa hiyo hali za kisiasa mara nyingi sana katika nchi zote duniani inategemea yule mtawala wa juu anataka vipi na mwelekeo uko vipi kutokana na sera zake na mipango yake. Hali ya kisiasa iliyopo Tanzania hivi sasa ni hali ya kujenga mambo mengi ambayo wapinzani tuliokuwa tunayalalamikia. Sasa Rais Magufuli amewafanya wapinzani wasiwe na mdomo tena, kwa sababu yale yote ambayo mimi katika uhai wangu wa miaka 10 ya Bunge la Jamhuri ya Muungano tulikuwa tunayalalamikia, Rais sasa hivi anayafanya. Na uthubutu huo mimi nampongeza sana, kwa sababu kama mimi nilikuwa nalalamika jambo fulani linakosewa na yeye analirekebisha, nachohitaji nini zaidi ya hicho? Kwa hivyo sisi, mimi kama kambi ya upinzani nilikuwa nakosoa serikali pale ambapo serikali inafanya makosa. Sasa yale nilikuwa nayakosoa ikiwa sasa yanatekelezwa, kwa hivyo sasa hiyo mimi ni imani kwangu, sasa tunakwenda ni vilivyo. Yaliyobakia mengine, kila jambo linalokuwa na faida basi haziwezi kukosekana kasoro ndogo ndogo. Hizi kasoro ndogo ndogo nategemea baada ya muda zitarekebishwa. Kinachopaswa kutendeka hivi sasa ni wa kambi ya upinzani kujipanga, kwa sababu hivi sasa linalosikitisha ndani ya nchi, wapinzani wamesambaratika, ugomvi wa wapinzani wao wenyewe kwa wenyewe. Chadema anaelekea CUF, CUF anaelekea Chadema, yani hivi sasa Chadema na ACT. Sasa hii sio life, hiyo sio healthy, hakuleti afya katika hali ya upinzani. Kwa hivyo tunaweza tukawalaumu chama tawala tukaacha kujitizama sisi wenyewe ndani tuko vipi. Kwa hivyo hii hali ambayo inakwenda hivi sasa, CCM inapata nguvu kwa sababu ya upinzani. Upinzani wenyewe hivi sasa mpinzani mmoja anaona fahari kumchukua mpinzani mwingine. Haoni fahari. Ile zamani ilikuwa mpinzani anaona fahari kumchukua wa chama tawala. Leo mpinzani anaona fahari kumbomoa mpinzani mwenzie. Upinzani wa aina gani namna hiyo nchini, ndani ya nchini? Kwa hivyo hapo mimi katika hali ya kisiasa nchini ndio naona imeharibika kwa upande huo, na kwa sababu hiyo ndio tunakipa nguvu chama tawala wafanye wanavyopenda. Asante sana. Kwanza hatuko sawa na Chadema kutokana na siasa za Chadema. Sisi kama chama cha wananchi CUF tunapenda kushirikiana na imo ndani ya katiba yetu kushirikiana na vyama vyote vya upinzani na hata chama tawala. Kwa hivyo ni kujenga umoja wa nchi. Sasa kilichosababisha ambapo kuwa na mzozo huu, CUF ilimejaribu mara ya kwanza kabisa, ambapo Chadema wakati huo alikuwa hawezi kufanya maandamano Dar es Salaam, hawezi kufanya maandamano Morogoro, hawezi kufanya maandamano popote, lakini CUF ilikuwa ina uwezo wa kufanya maandamano. Nakumbuka tumefanya maandamano ambayo hata yamepelekea vifo ya Januari 21, 26, 27, lakini mwaka 2001. Lakini wakati huo Chadema hawezi kufanya maandamano peke yao. Baada ya kuona CUF ina nguvu, Chadema wakaingia katika mgongo wa CUF, ikawa wanatualika kwenye mambo tofauti na sisi tunashuhudia. Kilichotokea ni kwamba haukuwa umoja wa kikweli. Pale ambapo tunakushirikiana na Chadema, tukiondoka wao wanapeleka watu wao, inateremshwa bendera ya CUF, wanasimika bendera yao, halafu wananunua wanachama wetu. Sasa ikawa Chadema inanunua watu kutoka chama cha wananchi CUF. Na huo ushahidi mpaka akina Bi Magimbi wakati huo walitongozwa na Mbowe mwenyewe huko Afrika Kusini, wako nje ya nchi ili Bi Magimbi ahamie Chadema. Sasa mambo kama hayo ndipo tulipowaona hawa wenzetu hawana nia ya kweli ya umoja. Hiyo ni mara ya kwanza. Mara ya pili, Katika hii wakati wa Ukawa, wakati tumeshuhudia kwamba kulikuwa na mgawanyo wa majimbo, lakini mgawanyo ule ule wa majimbo, jimbo limepangiwa CUF, Chadema anasimamisha mgombea. Sasa hayo yote tumefikia pahali ya kuona kwamba hawa wenzetu hawana nia ya kweli ya ushirikiano. Na kumbuka Chadema hawa hawa ndio sisi tulipokuwa tunaunda serikali kambi ya upinzani ndani ya bunge, tulikuwa tunawaalika na tuko kitu kimoja. Lakini na walipopata nafasi wao kwa wana wabunge wengi, wakaunda kambi ya upinzani peke yao, wakakataa umoja. Na hawa hawa kumbuka, kuna wakati baada ya kupata serikali ya umoja wa kitaifa wakatuita CUF ni CCMB. Sasa hayo matukio yote kama matano, sita, saba yametupa uthibati wa kwamba Chadema bado dhamira yao sio ya kweli ya kupata umoja na kuwa na upinzani wa nguvu ndani ya nchi.
Naam, bana, mambo vipi? Mimi naitwa Dani Kaboma, the icon mwenyewe, steering pia wa mji, lakini pia nafikiri unaona tunajaribu kuonyesha pia cheti ambacho kilichokuwepo pia hapa mbele ni cheti ambacho tumepewa na TCRA, na hii ni kwa kuhalalisha, ina maana tumehalalishwa rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kazi hii. Na mimi niweze kutoa pia shukrani zangu za dhati kabisa. Za kwanza kabisa ziende kwa familia yangu, baba yangu, mama yangu mzazi, dada yangu ambaye pia ni mmoja ya watu wangu wa karibu ambao wanaweza kusaidia kila kitu, ndio wanaonisaidia, sio wanaweza, wanaonisaidia katika mambo yangu mengi zaidi. Lakini secondly for my fans, watu wangu wa karibu, wadau mbalimbali ambao pia tunatumia muda mwingi pia kufanya nao pia kazi. Kwa hiyo shukrani nyingi sana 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 pia ziende kwao. So leseni imetoka na tuko rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kitu kama hiki kwa ajili ya kusogezea wewe habari na update zote kali ambazo zinazotokea pia kutoka kila hengo ya dunia. So shukrani sana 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 sana.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.